Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Pekee kwa kweli napenda kumshukuru Mungu. Kipekee namshukuru Mungu toka nilipokuja hapa. Yaani matumaini ni makubwa sana, yani namshukuru Mungu sana. Maana tumeenda hospitali wiki hii hapa Jumatano, daktari akamcheki macho yake, presha yake ya macho, akasema ipo vizuri, akasema tuendelee na dawa, lakini kwa kiasi kikubwa yani imekaa vizuri sana.
Jesus.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Jesus. Okay. Katika ile siku ambayo alimleta ilikuwa na nini wiki iliyopita, si ndio? Ikiwa bado Mungu anafanya njia basi ilikuwa ndo tumeanza. Ilikuwa haoni kabisa.
Alikuwa hawezi kuangalia upande wa kushoto huku.
Aha.
Ndio, lakini sasa hivi tulipoenda kule wamesema sasa hivi anaangalia upande wa kushoto macho yote mawili.
Yes, Lord Jesus. Na sasa hivi anatembea na kukumbatia mwenyewe.
Sasa hivi kwa kweli anatembea, yani jambo la kumshukuru Mungu mpaka baba yake mwenyewe anashangaa sana.
Oh God, Jesus. Kwa muda gani ambavyo yani amekuwa hawezi kuongea? Kuanzia yani kuona, ni kuanzia alivyozaliwa.
Yaani alipozaliwa alikuwa ni haoni mbele vizuri.
Aha.
Yaani anaangalia kitu kwa papasi. Ndio, lakini toka nimekuja hapa yani nimeona muujiza mkubwa sana.
Na Mungu amemponya mtoto sasa hivi anaona. Hebu mtukuze tena mtena miujiza huyu. Oh Lord. Nakumbuka kwamba huyu mtoto ile siku amekuja hapa alikuwa haoni chochote. Na nakumbuka kwamba nilijaribu kwamba hadi kumsogezea kidole kabisa kwenye macho kabisa, lakini hashtuki wala hafanyi chochote, si ndio? Nikaja naye mpaka madhabahuni hapa, nikamweka hapa chini tukamwombea, alikuwa analia lakini hawezi kujisaidia kwa lolote. Ila leo mtoto anatembea, anaangalia. Hebu angalia, jamani, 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 jamani. Anashangilia na yeye. Hebu mtukuze Yesu tena. Woo! Jesus. Kwa hiyo hata kutembea hivi hajawahi kutembea kuanzia amezaliwa.
Yaani alikuwa anatembea lakini sio kivile, yani mpaka umshike mkono. Lakini sasa hivi anatembea mwenyewe, anaenda anashika vitu hivyo.
Hebu mshangilie tena Yesu zaidi. Wow. Nakumbuka ile siku tulimwombea huyu mtoto, alafu nikaombea maji nikampa kwamba na mafuta kwamba nenda akayatumia mpaka siku ya Alhamisi kwa siku 7. Akija hapa ushuhuda. Ni wiki moja tu imepita ya siku 7, amerudi na ushuhuda. Hebu mtukuze sana Yesu anayeponya, Yesu mtenda miujiza, Yesu anayefungua tena zaidi. Sasa kwa muujiza huu wa mtoto mdogo ambaye hata kuongea hajui, hata kunena chochote hajui, lakini alikuwa haoni. Leo kwa hao watu unawaambiaje?
Nawaambia kwa kweli Yesu yupo na muamini Mungu kwa kila jambo, usiokate tamaa.
Hebu mtukuze sana Yesu zaidi. Okay, na hapo ilikuwa nani ndo mara yako ya kwanza kumwombea au alishaombewa tena sehemu nyingine?
Hapana, hapa ndo mara yangu ya kwanza kuja na sijai kwenda sehemu nyingine yoyote kumwombea, ila nilikuwa tunaenda kwenye maombi, lakini sijafanya huduma ya maombi kwa ajili ya kumwombea macho. Lakini nilipokuja hapa nimeona Mungu yupo sana.
God is here, Mungu yuko mahali hapa akutendee leo tena. Kama ameweza kumponya mtoto mdogo ambaye alikuwa haoni, leo anaona, anageuka kushoto, anageuka kulia, anaona kote. Hebu mtukuze sana Yesu kwa makofi ya ushindi zaidi. Wow. Basi hebu tutamke ulinzi juu yake. Tunakushukuru Mungu unayeponya, asante Jehova Rafa. Tulikuitia juu ya afya ya mtoto huyu Bwana, umefanya, umetenda Bwana Yesu, umempa afya njema. Bwana Yesu, kupitia muujiza huu Kupitia muujiza huu, kupitia muujiza huu. Bwana Yesu, mtoto huyu ataona miaka yake yote, hatakuwa na upofu tena, macho yake hayatapofuka tena. Mungu ataleta muujiza huu wa kumponya mtoto huyu. Ninatangaza ushindi zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Tunafunika uponyaji wake kwa damu ya Yesu. Adui hutamuona kwa jambo lolote kwa jina la Yesu. Amen. Amen.